الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kutupa taufiki kukutana siku ya leo, siku ya Ijumaa, ndani ya msikiti wetu huu Shamsul Huda kwa ajili ya khutba ya Ijumaa na kwa ajili ya swala ya Ijumaa, tukiwa katika utangulizi wa khutba yetu ambayo tutaisoma kwa Kiarabu. Tutayabainisha yale machache ambayo Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuwa tukiyazungumza kwa lugha ya Kiarabu ndani ya khutba yetu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombeni wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, na tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu. Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, fastaqim kama umirta, lingana Muhammad kama namna ulivyoamrishwa. Waman taba ma'aka, na waliotubia pamoja na wewe, innahu, hakika yake yeye Mwenyezi Mungu, wala tatghaw, wala musivuke mipaka.
Fastaqim, lingana Muhammad, kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Waman taba ma'aka, na waliotubia pamoja na wewe. Wala tatghaw, wala musikie mipaka. Innahu, hakika yake yeye Mwenyezi Mungu, bima, kwa yale ambayo taamaluna, mwayafanya, basirun, ni muoni. Mwenyezi Mungu katika aya hii alimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam awe na msimamo katika mambo, na akamwamrisha Mtume yeye na masahaba wasivuke mipaka. Wala tatghaw. At-tughyan katika lugha ya Kiarabu ni mujawazatul haddi. Jambo lolote ambalo kwamba limevuka mipaka, jambo lile huambiwa ni at-tughyan. Kwa hivyo lolote hata kama lafaa, lakini jambo linapopita ile mipaka yake, mipaka ambayo kwamba si mizuri, mipaka ambayo ni ya kutofaa, jambo lile huambiwa kuwa limefika daraja ya at-tughyan. Na Mwenyezi Mungu amemkataza Mtume na ametukataza na sisi alipotuambia wala tatghaw, wala musivuke mipaka. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema wama asabakum min ni'matin famin Allah, neema yoyote uliyoipata yatoka kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa ni ilmu, ikiwa ni afya, ikiwa ni utajiri, ikiwa ni nguvu, ikiwa ni akili, ikiwa ni sura mzuri, chochote ambacho unacho hivi sasa wajivunia nacho, hiyo neema yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya tatu Mwenyezi Mungu amwambia Mtume ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, jema lolote ambalo kwamba limekupata Muhammad latoka kwa Mwenyezi Mungu, na ikiwa utapatwa na baya lolote, basi ujue baya hilo ni wewe mwenyewe umeisababishia nafsi yako. Hizi ni aya tatu. Tuisome aya ya nne ambazo ndizo tunazofungulia mazungumzo yetu ya leo. Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratul Alaq, kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwenyezi Mungu asema kalla, komekeni, innal insana, hakika huyu mwanadamu, la yatgha, huvuka mipaka, arraahu istaghna, akijiona amekuwa tajiri. Mwanadamu ana tabia, akiwa ni maskini ni mwingine, na akija akianza kupata akiwa tajiri, mwanadamu yule hubadilika, kwa sababu kinachombadilisha ni ule utajiri. Qur'ani yasema kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Zamani alipokuwa ni maskini alikuwa hatoki maskani, alipokuwa ni tajiri hata salamu hapishi tena. Zamani ilikuwa hatumkosi msikitini, alipokuwa ni tajiri swala zake ni za kuchagua. Zamani ilikuwa akiingiliana na watu, alipokuwa ni tajiri hana habari na watu wengine. Zamani alikuwa akiishi katika mitaa yetu. Mwenyezi Mungu alipomfungua kipato akaona kuketi hii mitaa yetu ya Uswahilini si mitaa, ni bora aende akaishi na wenzake kama yeye, akaguria katika mitaa ya mabwanyenye ili tu kufanya tamayuz na watu wengine. Qur'ani yasema kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwanadamu huvuka mipaka siku akijiona amekuwa tajiri, amekuwa mkwasi. Ndugu zangu, hizi ni aya nne. Twalenga nini katika aya nne hizi? Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu ametuambia tusivuke mipaka, wala tatghaw. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu ametukumbusha neema yoyote tuliyonayo yatoka kwake. Kwa hivyo mwanadamu hana chake. Aya ya tatu, Mwenyezi Mungu amemkumbusha Mtume Muhammad kuwa mazuri ambayo yuwayapata yatoka kwa Mwenyezi Mungu, Na ikiwa kuna mabaya na matatizo, ni yeye mwenyewe ndiye amechangia kupatwa na mambo kama yale. Aya ya 4, Mwenyezi Mungu ametukumbusha tabia ya mwanadamu kwamba mwanadamu zama za umaskini ni mwingine, na zama akianza kuwa mkwasi akiwa tajiri ni mwingine. Akiwa ni maskini ni mnyenyekevu, akiwa ni tajiri mwanadamu yule husahau kuwa alikuwa ni maskini, akaanza kujiona yeye hakuna kama yeye. Aya hizi nne, ndugu zangu, ni utangulizi ambao tumependa tuutangulize wa kuzungumza maradhi ambayo humsumbua mwanadamu wakati mwingine, bali twaweza tukasema maradhi ambayo yawasumbua watu wengi kwa sasa, maradhi ambayo yawasumbua wengi katika watu, kuona ya kuwa kuna mambo hayawezi kufanyika bila ya wao na maisha hayawezi kuenda bila ya wao. Maradhi nini, ndugu zangu? Maradhi wanasema katika taarifu ni hali ya kitabia. Wanasema ni hali ambayo si ya kawaida, ni halatun ghairu tabiiyatin, ni hali ambayo si ya kawaida, hupata imma mwili wa mwanadamu au huipata akili ya mwanadamu au hupata nafsi ya mwanadamu. Kitu hichi kikimpata mwanadamu, yuhdithu lahu nziajan, mwanadamu yule huwa ana hali tofauti na ikiwa maradhi yale hana. Hii ndio taarifu ya maradhi ukiangalia katika kamusi. Wanasema ni halatun ghairu tabiiya, ni hali ambayo si ya kawaida. Hali hii humpata mwanadamu kati ya moja ya vitu vitatu. Ima hupata hichi kiwiliwili, na ikimpata kiwiliwili ni moja kati ya mambo mawili, ima ni nje au ni ndani. Mtu akienda hospitali ana maradhi ya ngozi, haya ni ya nje. Mtu akienda hospitali labda jicho lake lina matatizo, ni maradhi ya nje. Lakini pia katika maradhi yanayompata mwanadamu kiwiliwili chake kwa ndani ni kupata viungo vya ndani vya mwanadamu. Mtu amekwenda akaambiwa figo zake zimefeli, Mwenyezi Mungu atusalimishe inshallah. Mtu amekwenda akaambiwa kibofu chake kina mawe, kibofu cha mikojo lazima apasuliwe. Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi kama haya. Haya yote ni amradhu, ni maradhi ya kiwiliwili ambayo yamempata mwanadamu, imma yamempata nje au yamempata ndani ya mwanadamu, lakini yamefungamana na kiwiliwili chake. Kuna maradhi ambayo humpata mwanadamu, amesema humpata akliyan, humpata kiakili, na ndio pale ukamwona mwanadamu ana wazimu, au kama hana wazimu ukamwona hajielewi. Na wakati mwingine maradhi humpata mtu nafsiyan, si akliyan, humpata mtu nafsiyan. Na maradhi ambayo humpata mtu nafsiyan yako mengi. Miongoni mwa walioeleza wamesema ni maradh al-ihsas bil muamara. Kuna ugonjwa wa mtu kuhisi kuwa watu hawampendi. Haya ni maradhi, na ni maradhi nafsaniyan, ya kiwasiwasi. Ukamwona mtu kila wakati mawazo yake yuwafikiria watu wakiketi mahali wazungumza, dhana zake zamwambia wale wapanga mitingi za kuja kuniua mimi. Akiwaona watu wameketi mahali wenyewe washauriana, yeye mawazo yake ni kuwa watu wanakadhaa na mimi. Akiona mtu amepishana naye hakumsalimia, tayari achajenga mawazo, ana chuki na mimi. Akimwona mtu amemwangalia hivi kwa jicho kali, yule asingeniangalia ela kuna jambo fulani. Ni sehemu katika maradhi ambayo ni zile al-amradhu nafsiya, magonjwa ya kinafsi, na huwapata baadhi ya watu. Na maradhi haya, ndugu zangu, ndiyo yanayompelekea mwanadamu wakati mwingine akashikwa na wazimu, maradhu al-ihsasi bil muamara. Lakini leo ndugu zangu, hatutaki kuzungumza maradhu al-ihsasi bil muamara, tunataka tuzungumze maradh jununi al-azama, ambayo ni katika al-amradhu nafsiya. Tuzungumze maradh Tawahum al-azama, maradhi ya mmoja wetu kuketi akajifikiria kuwa yeye ni mkubwa, akajiona kuwa yeye ni mtukufu, akajiona kuwa yeye ni mtu muhimu, akajiona kuwa hili jua bila yeye haliwezi kutoka huku likaenda huku, akaona kuwa mambo yote ni mpaka yeye aweke kidole ndiyo mambo yaende. Haya ni katika maradhi, na wanazuoni wameyaita ni maradhi jununi al-azama, wengine wameyaita ni maradhi tawahumi al-azama. Na wakati wakiyazungumza yana majina yao ya Kiingereza walikuwa wakiandika. Ni maradhi gani? Wamefanya taarifu wasema ni maradhi ambayo yusibul alfarda, humpata mtu hinama yubalighu fil i'tiqadi bi anna lahu makanatan rafi'a, humpata mtu kipindi anapoanza kuitakidi ya kuwa yeye ana daraja kubwa, yeye ana cheo, yeye ni hivi, au annahu haqqaqa injazan adhiman, au maradhi haya humpata mtu wakati mwingine anapojifikiria kuwa yeye amefanya mambo makubwa, yeye ni kadhaa. Haya ndugu zangu ni maradhi humwanza mtu polepole mpaka ikafikia daraja mtu yule akitembea yuwajihisi kwamba kweli mimi ni kadhaa. Ukizungumza naye yale mazungumzo yake ya kudhihirishia kuwa yeye yuwajiona si mtu wa kawaida, ni bahati mbaya tu lile hali kidogo imemfanya aishi huku Bamburi, lakini yeye hata si level ya kuzungumza na wewe, wala yeye si level ya kutembea tembea barabara zetu. Kuna sehemu ambazo yeye yuwastahiki kutembea, kuna watu ambao astahiki kuzungumza nao. Maradhu jununi la adhama. Maradhi haya ndugu zangu yaweza kumpata mtu yoyote, yaweza akanipata mimi, yaweza akakupata wewe. Lakini watu wanaosumbuliwa na haya maradhi haswa ni watu sampuli tatu: wanasiasa, na tutakuja kupiga mifano wanasiasa, na tuko katika kipindi cha siasa, wasumbuliwa na haya maradhi. Wanazuoni, wasomi wa dini wasumbuliwa na haya maradhi. Matajiri wasumbuliwa na haya maradhi. Matajiri wasumbuliwa na haya maradhi kwa sababu ni lazima jambo lolote likifanyika wakiweko mahali ni lazima watajwe. Bila ya wao kutajwa, hata kama pale mahali watu wafana njaa, maadamu hajatajwa, hajasifiwa, hakujaonekana kwamba lau si yeye watu hawawezi kuishi, hayuko tayari kusaidia. Wanazuoni maradhi haya wasumbua kwa sababu kunao baadhi ya wanazuoni hata siku ya Ijumaa kama leo akiingia msikiti umejaa tele, leo hutomwambia Sheikh njoo huku mbele bwana, mimi ushamdharau, kwa sababu amejenga ile fikra ya kuwa mimi fulani bin fulani kukaa kule kwenye ukuta au laini ya pili kabla ya ukuta, mimi sifai, sio nafasi yangu ile. Kwa hivyo inapotokea amehudhuria kwenye kikao, kisha watu wote kwa lugha leo wakamkaushia, hakuna aliyemwambia shekhe njoo huku mbele, mtu kama yule hukasirika, hujenga uadui, hujenga vita. Tayari akiondoka yualalamika, watu wa siku hizi hakuna watu, sisi wanazuoni kama sisi watu hawatambui heshima yetu. Mimi ni wakufika pale mahali watu hawana habari na mimi, ilmu yote hii nilionayo. Huwapata wanazuoni ndugu zangu, na nazungumza mambo ambayo nayajua kwa sababu hata kama hatukusoma sana, lakini katika wale musadhi wadogo wadogo tuko twaona kinachoendelea mbele. Wako watu wameondwa na maradhi haya, wako wanasiasa ambao Mwenyezi Mungu amewapa haya maradhi bila ya kumuita fakhamatu rais, mheshimiwa president, mtukufu fulani, bila ya kumuita waziri kwa majina makubwa makubwa. Basi mpaka hawa wadogo wetu hawa ma MCA ambao tuko nao mitaani, mtazunguka zunguka nao, Tukipanda mapikipiki pamoja na vijibaskili pamoja, hawa hawa, bila ya kumuita mheshimiwa, wewe tayari ushajichongea. Bila ya kumuita mheshimiwa, mheshimiwa, na ukamuita kwa jina lake kavu, bila ya kutia neno kidogo mheshimiwa, basi wewe tayari hutaki kumpigia kura, wewe tayari ni adui yake. Yani ili ahisi, yani wameingiwa na zile fikra baadhi ya watu ya kuwa mimi nikitajwa ni lazima kuwe na title fulani hivi ndiyo kuthibitisha ile hadhi yangu. Ndugu zangu, mtakubaliana na mimi, bali baadhi yao hata akizungumza atasema mimi mheshimiwa mimi mheshimiwa nimekuja mimi. Haya ndiyo maradhi yanayoitwa maradhu jununil adhama. Ni maradhi ambayo huwapata baadhi ya watu kujenga fikra na kujenga hisia za kuwa yeye ni mtu mkubwa. Na ndiyo ndugu zangu, Uislamu umekuja kuyapiga vita haya maradhi. Uislamu umekuja na misingi ya kumfanya mwanadamu namna atakavyokuwa, namna watu watakavyomheshimu, namna watu watakavyompa cheo. Lakini mwanadamu yule akhirul mataf abakie mahali ajihisi kuwa mimi ni mwanadamu, ajihisi kuwa mimi hata kama leo nimefika watu waniita hivi, lakini zamani mimi nilikuwa kama wao, mimi nilikuwa hivi. Mtu kama yule anapofika daraja kama hii, ndipo mahali hapo Uislamu wamtaka mtu awe. Ndugu zangu, nikizungumza haya, Uislamu haupingi majina ya heshima. Uislamu haupingi mtu kumuita mheshimiwa. Uislamu haupingi mtu kumuita mtukufu ikiwa huo utukufu anao kweli. Uislamu haupingi mtu kumpa jina lolote ambalo kwamba yuastahiki, fakhamatu rais, mahali alwazir, sumuwu al-amir. Haya yote ni majina katika nchi za Kiarabu watu hupeana. Lakini kinachozungumza Uislamu, wewe unayepewa hayo majina katika kulingana na kazi yako, yasikufikishe haya majina ukajiona kwamba ni kweli wewe umefika daraja hiyo, mpaka ikafika mahali lao mtu yuwateleza akakuita na jina lako bila ya kubandika hiyo sifa, tayari ikawa ni vita upande wako. Isifike daraja hiyo. Na ndiyo utaisoma Qur'an, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu amewapa mitume daraja, pamoja na kuwa kati ya Mwenyezi Mungu na mitume katikati ni Jibrili peke yake ndiye anayepeleka wahi, na hakuna daraja kubwa zaidi ya utumi. Mtu ambaye kwamba yuwapokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Jibrili yuaja amwambia Mwenyezi Mungu akwambia, waambie watu hivi, waambie watu kadhaa, fanya hivi. Hakuna daraja kubwa zaidi ya hiyo. Lakini ukiisoma Qur'ani, kuna aya Mwenyezi Mungu huzungumza kutufahamisha ya kuwa pamoja na kuwa tumewapa daraja, lakini walikuwa katika baadhi ya mambo ni watu wa kawaida. Wama arsalna min qablika min rasulin illa annahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Mwenyezi Mungu amwambia mtume, hakuna mtume tuliyemtumiliza yoyote kabla yako, ile ilikuwa ni mwanadamu, chakula kiwekwa hula, huhisi njaa, na wakati mwingine huingia sokoni akawa yuauza, yuwanunua, yani kuthibitisha pamoja na daraja ya utumi aliyofikia, lakini ule utumi lam tujarridhum anil bashariya, haukuwatoa utumi katika ubinadamu. Ni kweli ni mitumi, ni maasumuna, wamehifadhiwa, lakini utumi ule haukuwatoa katika sifa za ubinadamu, walibakia ni binadamu, hujisaidia kama anavyojisaidia mtu mwingine, huhitajia kuoga kama anavyohitajia mtu mwingine, walikuwa wakiugua maradhi hafifu kama wanavyougua watu wengine, walikuwa wakisikia njaa kama wanavyougua watu wengine, walikuwa wakioa wakizaa watoto kama wanavyooa watu wengine na kuzaa watoto. Hawa ndio mitume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tarbia ambayo Mwenyezi Mungu ametufundisha sisi kuhusu mitume ni kuwa zile al-alqab, yale majina, zile title ulizonazo, la tujarriduka anil bashariya, hazikutoi katika ubinadamu. Kwa hivyo title hizi ndugu yangu zisikufikishe mahali Ukauona ulimwengu wote uko chini yako, ukaona watu wote hawafai, ukaona mtu akikuita kwa jina lako bila ya kukuwekea sifa katika sifa zako, wewe tayari ishakuwa ni vita na ishakuwa ni ugomvi. Usifike daraja hiyo. Na ndio ndugu zangu watukufu wa Islam, muangalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huketi na masahaba na ni Mtume Rasulullah. Huja mtu akawa yuwataka kumjua mtume nani, huuliza afikum Muhammad, sio afikum Rasulullah, auliza afikum Muhammad, je, katika nyinyi yuko Muhammad? Mwingine huja mbele ya mtume auliza ayyukum Muhammad, kati yenu nyinyi ni nani Muhammad kati yenu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hamwambii kwamba sasa bwana wewe umekuja, wewe ushasikia mimi ni mtume, wewe mbona husemi ayyukum Rasulullah? Umekuja. Rasulullah ni sifa, na ni kweli Qur'ani haitaki tukimuita mtume tumuite Muhammad. Qur'ani yatuambia tukimuita mtume tumuite kwa majina ambayo kwamba ni matukufu, bali Qur'ani yenyewe hakuna mahali imemuita mtume kwa ya Muhammad, bali Qur'ani imetaja Muhammad kama jina, kama habari, haikumtaja mtume kwa kumuita kwa jina lake ya Muhammad. Sisi tumeambiwa tukimuita tumuite kwa majina matukufu, ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Nabii Allah. Lakini muangalie mtume mwenyewe, inapotokea akaja mtu akamuita kwa jina lake alilozaliwa nalo, hakuna hata riwaya moja mtume alimwambia wewe hujui kama ndiye mheshimiwa hapa, wewe hujui kama mimi ndiye fulani. Hakuna hata riwaya moja. Ziko hadithi ayukum Muhammad, ziko hadithi afikum Muhammad, na mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mahali ameleta vita kwa sababu ya majina kama haya. Na ndiyo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walileleka na malezi kama haya. Masahaba wa Mtume walileleka na malezi ya kuwa mmoja wao akiitwa kwa jina lake analojulikana nalo, hakuna anayekasirika. Sayyidina Umar amepanda kwenye mimbar, yuwatoa khutba, awaambia watu, mbona mahari yamekuwa mengi? Mbona kuanzia leo nataka mahari yasizidi okia 400. Na ndiyo mahari ya Mtume kuoa wakeze. Yeyote nitakayesikia amemwozesha binti yake kwa mahari ambayo ni zaidi ya okia 400, nitamchukulia hatua. Amesimama mwanamke kule nyuma kule, na anayezungumza ni Amirul Mu'minin. Lugha aliyoitumia amwambia, ataharimuna yabna al-Khattab, Mwenyezi Mungu ametupa wewe mtoto wa Khattab wataka kutunyima? Sio ya Amir al-Mu'minin, ataharimuna yabna al-Khattab. Na Sayyidina Umar hakumwambia tukallimu Amir al-Mu'minin, wazungumza na Amirul, fanya adabu. La, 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 la. Ni kweli hata kama amepanda daraja amekuwa Amirul Mu'minin, lakini asili yake ni Umar ibn al-Khattab. Na ndio ziko baadhi ya riwaya zasema Sayyidina Umar siku moja alitembea akakutana na kijimama kitu kizima, mama mtu mzima sana, akamuita Umar, kisha akamwambia, wakumbuka mwanangu ulipokuwa wakati tukikuita Kijiomari, wakumbuka wakati tukikuita Kijiomari kidogo kidogo Kijiomari, kisha ulipokuwa kuwa ikawa hatukuiti tena Kijiomari, tukuita Umar. Leo watu hawakuita Umar, wakuita Amirul Mu'minin. Wakumbuka? Akamwambia naam, nakumbuka. Akamwambia basi ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Muogope Mwenyezi Mungu ambaye amekutoa kuanzia Kijiomari akakuleta ukawa Omari, na sasa amekupandisha umekuwa nani? Ni Amirul Mu'minin. Hivi ndivyo watu walivyolelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zile al-alqab, yale majina hayakuwafikisha watu wakawa na jununu la adhama, mtu ana wazimu wa kujihisi kwa yeye ni mkubwa. Muawiya ni Amirul Mu'minin wakati huo. Abu Muslim al-Khawlani alipoingia yumsalimia, amwambia assalamu alayka ayyuha al-ajir. Al-ajir ni mfanyikazi. Assalamu alayka ayyuha al-ajir.
Amani iwe juu yako ewe mfanyikazi. Na ni amir, ndio kiongozi wa nchi. Wale waliokuwa kando kando wakawa wamwambia qul ayyuhal amir, sema kiongozi. Yule bwana akarejea, assalamu alayka ayyuhal ajir, amani juu yako ewe mfanyikazi. Watu wamwambia usiseme mfanyikazi. Akamrejelea akamwambia assalamu alayka ayyuhal ajir. Muawiya akamwambia watu wake, muacheni, yuwajua kwa nini yuaniita mfanyikazi, mimi ni mfanyikazi wenu. Kwa hivyo badala ya kunipa yale majina yangu ambayo nyinyi mmenizoesha, Amirul Mu'minina ni kadhaa, huyu bwana yuaniita kwa lile jina ambalo nastahiki, assalamu alayka ayyuhal ajir, wewe mfanyikazi. Leo ndugu zangu watukufu wa Islam, tukubaliana sote kwamba MCA wafanyikazi wetu, ma MP ni wafanyikazi wetu, maseneta ni wafanyikazi wetu, magavana ni wafanyikazi wetu, mawaziri ni wafanyikazi wetu, kiongozi wa nchi rais ni mfanyikazi wetu. Nani katika hizi za kumuita mfanyikazi? Uende katika jalsa wamuita rais, wamwambia mfanyikazi wetu, wewe umekuja kututa nani huyo? Hutoyamaliza maneno vile utakavyobebwa utupwe nje ya ground ajuaye ni Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini ndugu zangu? Ni kwa sababu wale walipata malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malezi ya kuwa hata ukawa na majina 20 ya utukufu, lakini siku utakapoitwa kwa jina lako halikutatizi, kwa sababu jununul azama, ule wazimu wa utukufu walikuwa hawana. Na ndio Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipodungwa kisu, kama tulivyoeleza katika baadhi ya Ijumaa za nyuma, pokuja yule bwana Sayyidina Umar yaswalisha, yule bwana akaingia na ana kisu chapata pande zote mbili, jambia la panda pande zote, na amekitia sumu mwezi mzima. Yani kila siku yakitia sumu, halafu yakiacha sumu yakauka. Siku ya pili mwezi mzima yakitia sumu kwa lengo moja tu la kumuua Sayyidina Umar. Akaja mpaka msikitini alfajiri. Wakati ule si kama leo, hakuna hizi mihrab. Wakati ule si kama leo, hakuna mataa. Watu alfajiri wakiswali ni giza, salatul isha watu wakiswali ni giza. Akaja mpaka swala ikikimiwa, akaswali hapa karibu na imam. Sayyidina Umar alipofunga swala Allahu Akbar, na watu hawamuoni, yule bwana akaacha swala akaja akamdunga visu 6, chini ya kitovu, juu ya kitovu, upande wa mbavuni, mpaka visu 6 vyote vikamwingia vizuri. Sayyidina Umar alipopelekwa nyumbani, akili imempotea. Alipopata fahamu, swali la kwanza aliwauliza watu, aswalla nasu, watu wameswali alfajiri. Na ndio hapa siku ile alikuwa anazungumza kwamba mwanadamu kile alichoishi nacho hata wakati wa matatizo ukikumbuka hicho. Kwanza alipata fahamu aliuliza aswalla nasu, watu wameswali alfajiri. Hajauliza nani amenidunga, hajauliza ilikuwaje. Aswalla nasu, watu wameswali. Wakaambiwa naam. Abdurrahman ibn Auf amewaswalisha. Akaambia mtoto wake, niletee maji. Mtoto akafikiria ni maji ya kunywa, baba ataka maji ya kunywa. Akamwambia la, niletee maji nitawadhi ni swali. Katika hali hiyo akaletwa maji akatawadhi akaswali. Baada ya kumaliza kuswali ndipo akauliza, ni nani alinidunga? Kwanza ni swala za watu, kwa sababu yeye alikuwa ni imam. Kisha ni yeye mwenyewe akaswali, kisha ndio yuuliza swali la tatu, ni nani alinidunga? Akaambiwa ni Abu Lu'lu Fairuz al-Majusi. Akasema alhamdulillah. Kwanza akauliza ni yule kijana wa Al-Mughira ibn Shu'ba? Akamwambia naam. Akauliza nimemfanya nini? Si mimi nimemfanyia ihsan, nimemfanyia wema 1 2 3, imekuwaje akanidunga? Watu akamwambia hatujui. Kama alhamdulillah, nashukuru nimeuliwa na mtu ambaye mbele ya Mwenyezi Mungu hatutakuwa na debate mimi na yeye kwa labda yeye ampiga shahada, labda ni Muislamu. La, nimeuliwa na mtu ambaye si Muislamu. Watu wakaanza kumuita ya Amir al-Mu'minin, akamwambia la, Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab hataki tena kuitwa na majina yake ya kutukuza, Umar ibn al-Khattab. Falastu al-yawma bi amirin lakum, mimi kuanzia sasa si kiongozi, mimi niiteni kwa jina langu tu, Umar ibn al-Khattab. Hii ndio hali ndugu zangu ambayo Masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea. Ndugu zangu, nayazungumza haya kwa sababu kama nilivyotangulia kuzungumza, sote hapa ni watukufu na kila mmoja kwa nafasi aliyo ana hadhi, ana hishma, na kila mmoja kwa nafasi aliyo hubidi wakati mwingine apewe majina ya kumtukuza. Yale majina utakayotukuzwa nayo hata yakawa 200 yasikusahaulizishe kuwa umetoka wapi. Yale majina yasikufikishe ukawa na jununu la adhama, ukawa na wazimu wa kujihisi kuwa wewe ni mkubwa. Mimi watu wasiponiita ustadhi, wasiponiita shekhe, basi hao ni wagomvi wangu, mimi sisemi nao, mimi la. Uwe utakavyokuwa, wa fi akhiri almataf, wewe ulikuwa ni fulani bin fulani. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, maradhi haya ndiyo yalioangamiza waliopita. Asili ya Uislamu kutulea malezi haya ambayo tuyazungumza, maradhi haya yamewaangamiza waliopita. Maradhi haya ndio yaliyomwangamiza Namrudh. Maradhi haya ndio yaliyomwangamiza Namrudh. Kuna msemo wasema, nakumbuka kwa Kiarabu, lakini kwa Kiswahili wasema, ukitaka kumharibu mtu mtukuze, au ukitaka kumharibu mtu mpe uongozi. Yule yule mwanadamu ambaye alikuwa ni huyu, siku akipewa uongozi na akitukuzwa katika uongozi ule, huja akabadilika, akaamua kujipa mambo ambayo si yake. Na ndiyo Namrudhi ametukuzwa na watu wake mpaka akafikia mahali yuwafanya mjadala na Nabii Ibrahim. Amwambia Nabii Ibrahim, ana uhyi wa umit, mimi miongoni mwa kazi zangu mimi uhyi wa umit, naweza nikampa mtu uhai, naweza nikamfisha mtu. Kisha akaita watu wawili, akamwambia yule Sayyaf, yule mtu wake aneua, akamwambia muue huyo. Yule Sayyaf akamkata kichwa, akamwambia yule mmoja, haya kwenda. Kisha akamgeukia Nabii Ibrahim akamwambia, umeona, umeamini kama ndiye Mungu, huyo mmoja ninamnyima uhai, huyo mmoja nimempa uhai. Nabii Ibrahim akamwangalia, akaona kwamba mimi nazungumza na mtu ambaye hata haelewi, nazungumza na mtu ambaye ni mjinga mjinga hivi. Nabii Ibrahim akatoka katika hoja ndogo ndogo akaenda kwenye hoja kubwa, akamwambia fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq. Sasa Mungu wangu ambaye umesema wewe ifanya kazi yake, Mungu wangu hulitoa jua huko akalipeleka huko, fa'ati biha min al-maghrib, sasa wewe lichukue huko lipeleke huko. Fabuhita alladhi kafar. Alipofika daraja Namrudhi ya kujihisi kwa yeye ni mkubwa, yeye ni mheshimiwa, yeye ni kadhaa, ule utukufu ndio ulifika mahali ukamdanganya kwamba yeye hata hili jua pia hili, hawa watu wote hawa waishi kupitia yeye tu. Maradhi haya ndio yaliyomwangamiza Firauni. Firauni ambaye alikuwa akiwaambia watu wake, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Katika baadhi ya vitabu anasema siku moja yuwala tende, na yeye ashawaambia watu wake namna yalivyo Mungu hali. Watu wakiingia, yule waziri wake akiingia akamuona ameshika tende, akashangaa, wala Mwenyezi Mungu akitaka kumwangamiza mtu hashindi kumtengezea baadhi ya mambo. Mwenyezi Mungu akitaka kumwangamiza mwanadamu humpa daraja wakati mwingine. Mutanabbi katika ubaiti asema, idha arada Allahu ihlaka namlatin samat bijanahaiha ila aljawi tas'adu. Mwenyezi Mungu akitaka kumwangamiza tungutungu humpa mbawa akaruka. Tungu aweza kuhimili upepo ulioko juu. Basi Mwenyezi Mungu akitaka kumwangamiza wakati mwingine humpa mbawa, yule tungu akapanda, upepo ukamshinda, akaenda akaangamia. Kwa hivyo si kila utukufu na si kila mambo yanayokwenda vizuri ukaona ni utukufu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu ataka kuangamiza. Tende ikabadilika ghafla ikawa komba mwiko. Tende ghafla ikawa komba mwiko. Akamwambia waziri wake, akamwambia, nani yuwala hapa? Mimi nilikuwa naumba. Si umeona? Na akiangalia kweli alikuwa komba mwiko. Akatoka nje akamwambia watu, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi najua hakuna Mungu mwingine zaidi yangu, nilikuwa nikiumba komba mwiko huko ndani. Ndiye aliyekuwa akiwaambia watu, alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, huu falme wa Misri si ni wangu, angalieni mito inayopita chini yangu hii. Maradhu jununi al-azama, dharuni aqtul Musa waliyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad. Na maradhi haya ndugu zangu ndio yanayowasumbua viongozi wengi katika wanasiasa wa hapa na wa nje. Bali naweza nikasema ndugu zangu, tumalizia mazungumzo yetu, kama kuna watu katika Kenya hii wanaosumbuliwa na haya maradhi ni watu wanaojishughulisha na siasa. Bali naweza nikasema kubwa zaidi kwamba hao wote ambao majina yao kila siku ndio wako kwenye magazeti, kila mmoja asumbuliwa na haya maradhi, kila mmoja. Na nyinyi pelelezeni yale mazungumzo mtu akiyazungumza, yani watu huzungumza kama kwamba wao peke yao ndio ambao wana uwezo wa kuirekebisha hii ardhi, ndio wana uwezo wa kuyatengeza maisha ya watu. Leo mtampa mtu mwingine hii ardhi itaharibika, hakuna litakalokuwa. Yani mtu ameishi na fikra ya kuwa yeye ni yeye mpaka imekuwa ni ugonjwa, na mtu hajihisi kwamba yeye ni mgonjwa. Jununul adhama. Wakati nikiafikiria haya mambo, hata nilikumbuka mambo ya nyuma. Yule mmoja alipokuwa waziri mkuu akawa yuwateta kwamba mimi ni haki haki, kuja mahali natoa khutba hakuna hata red carpet, hata hakuna choo. Sasa red carpet, choo, almuhimu ni khutba, uambie watu maneno yatakayo, lakini ile jununu la adhama, ule utukufu ukikuingia kwenye kichwa mpaka ukikulewesha, wahisi ya kuwa bila ya red carpet leo hufai kukanyaga, bila ya kwamba wazungumza na huko nyuma kuna vyoo vimetengezwa kwa ajili, haufai. Jununu la adhama, ndugu zangu. Hata hawa tunaoketi nao, hata hawa Mombasa, wote wasumbua na jununu la adhama. Ndugu zangu Waislamu, mimi nikizungumza sishambulii mtu, kwa sababu kila mmoja katika viongozi wana jununu, mpaka rais kwa ufupi ana jununu la adhama, mpaka rais wetu. Na ukisikiza yale maneno anayozungumza, na kama kuna wanasiasa poleni, mkisikiza yale maneno anayozungumza na watu kujigamba, na mtu huzungumza maneno makubwa, wakati ukija huku chini, tunaishi huku chini, ile tabu tunayoipata jua sisi, lakini mtu akiketi kwenye zile mic na media zote za muangalia namna anavyozungumza, huzungumza mambo mpaka aliyoko nje ya uwezo wao. Jununu la adhama. Basi ndugu zangu, maradhi haya yasinipate mimi na wewe. Ikiwa amewapata wanasiasa ni jahala, ikiwa amewapata hawa matajiri, kwa sababu kuna matajiri leo wana imani ya kuwa bila kunyoshia mkono wewe utakufa na njaa. Nani amekwambia mtu hufa na njaa? Mwanadamu hufa ikiwa zake zimekoma. Mwanadamu hafi kwa sababu wewe hukumnyoshia mkono. Ukisikia mtu amekufa ni kwa sababu riziki yake imefungwa, maji yake yamefungwa, mpaka pumzi, hewa ya kuvuta hana. Ikiwa huna utakwenda. Tulipiga mfano wakati fulani, pengine baadhi yenu mwakumbuka, yule bwana mmoja alianguka kisimani, kisima kirefu, watu wakaja wakamtia makamba mpaka wakamtoa. Walipomtoa wakampa kwanza glasi ya maziwa akanwa. Baada ya kunywa glasi ya maziwa, hasa watu wakawa wamuuliza, shekhi, ilikuwaje wewe? Wewe ni mtu mzima utaangukaje kisimani? Akamwambia, basi mimi wallahi bahati mbaya tu, ilikuwa imefanya kadhaa, nikaja nikaketi hapa. Akafanya kama kuketi, aliketi akaanguka tena. Lakini mara hii alipoanguka akafa. Sasa wajua kilichomtoa na yuko hai nini? Ni kwa sababu kulikuwa kuna hewa kidogo ya msubiri, kuna glasi ya maziwa ya msubiri, kuna maneno kidogo hajazungumza alikuwa amsubiri. Alipotoka, alipokunywa glasi ya maziwa, akavuta ile hewa kidogo ambayo ilikuwa yamngojea, na ikawa yale maneno kidogo kidogo ya kumalizia, mpaka akafikia nilipokuwa nimeketi hivi, maneno yake akawa amekoma, hana nafasi ya kuishi. Akatumbukia kisima kile kile, mtu ni yule yule, na watu walipomuokoa mara hii ikawa shakufa. Kwa hivyo ndugu zangu, hata matajiri wakawa na fikra za kuwa sisi hatuwezi kuishi bila ya wao, ni jununu al-azama, ni wazimu, ni maradhi yale Mwenyezi Mungu amewapa. Mimi na wewe haya maradhi katika hii hali yetu ya umaskini, hata tukatukuzana mitaani, tukaitana majina, tukapeana sifa, sisi haya maradhi yasituathiri. Tupeaneni majina, lakini kila ikifika mwisho Kila mtu ajihisi kwamba mimi ni mtu wa kawaida, mimi ni mtu adi, naweza nikatanganyika na watu, watu waweza wakaniita jina langu bila ya kunipa majina matukufu, na ndio itakuwa Mwenyezi Mungu ankuepusha na haya maradhi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.